Tunayojadili tuna imani kwamba yatapewa kipaumbele katika kile kongamano ambalo litakuwa linawaleta viongozi kukaa chini na kuweza kuangalia watakuwa na mabadiliko gani ambayo yatakuwa yanafaidi Kenya na pia kuweza kuonesha majukumu yao kama wawakilishi wa wadi. Senate imeweza kuwa mstari wa mbele kusimama nao, wabunge pia halikadhalika, kuna baadhi wanaunga na kuna baadhi pia wameweza kupewa changamoto na wageni kwamba wabadilishe mtazamo wao kuhusiana na wawakilishi wa wadi. Lakini kwanza Daniel Korir na maoni, tuweze kusikia maoni alafu tuweze kuendelea na mjadala wetu.
Niko hapa katika mji wa Kapsabet ili kujadiliana na wenyeji mbalimbali waweze kutueleza, je, wameweza kufurahia ama wameweza kupata ile matunda ya ugatuzi.
The people of Nandi now better understand what the work of an MCA, a governor, and an MP are, so that we are no longer being lumped on projects or public interest that don't belong to the county of Nandi. Those which belong to the national, it is now very clear, and we only need to do more civic education to be able to improve on that.
County assemblies ikuwe totally independent from executive, wapate pesa zao na waendee pesa zao kutoka kwa control of budget, sio kwamba lazima ipitishwe na executive.
Sijaona haswa kama it is the county assemblies have been able to serve the purpose in which it was intended to achieve.
Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga Citizen kutoka mji wa Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.
That's okay, Mheshimiwa. Mimi are looking at the practical what is happening today kama bunge la kitaifa.
Na bila shaka tunaendelea na tayari maoni yaliyotolewa yashawasha moto. Stephen Ndichu ambaye ni spika wa kaunti ya Kiambu. Kuna hoja imetolewa pale tayari ushaanza kupinga, unasema kwamba haitowezekana. Amekuwa ni hoja ambayo inasaidia wawakilishi wa wadi kimtazamo wake. Tutenge, wawe huru. Wewe unasema kwamba litowezekana?
No, litawezekana jambo hilo, lakini nasema hata bunge la kitaifa saa hii. Bunge la kitaifa. Kila jambo wanapofanya wanaenda kwa rais. Wabunge wa kitaifa wakitaka kitu wanaenda kwa rais kumuuliza kitu afanyiwe. Hata juzi tuliona mfano ulikuwa Murang'a, mbunge wa Kiharu akiuliza president amsaidie shule itengenezwe pale, president akaruka. So bunge za, let me finish, bunge za ki-county they are mirrored from bunge la kitaifa. Vile mheshimiwa huyu na
Functionally wanafanya kazi zao huru katika majengo ya bunge.
Ndio, lakini vile mheshimiwa huyu anasema ni hiyo utenganisho uwe itafika kweli. Lakini saa ile vile kuko kutokana na bunge la kitaifa, president na bunge wanafanya kitu kazi pamoja. You can't really divorce them. Similarly, ya ugatuzi pale bunge la county na executive, kuna njia huwezi kuwatenganisha kwa sababu
Kama
Swala hapa si kutenganisha, Mheshimiwa Ndichu. Swala hapa ni kwamba katika bajeti ambazo zatolewa kuna bajeti ya serikali ya kaunti na kuna bajeti ya bunge la kaunti. Kwa hivyo hii bajeti ya bunge la kaunti inapitia kwa serikali ya kaunti. Kitu ambacho tunasema ni kwamba hii bajeti ya bunge la kaunti iende moja kwa moja kwa bunge la kaunti, ili wakati watapofanya miradi yao, watapofanya programu zao, hawahusiani na mambo ya serikali. Sio lazima watu waende kwa waziri wa mambo ya masuala ya fedha katika kaunti waombe. Ushaona?
Hiyo jambo sisi tumetekeleza kwa Senate na through CAF ya kwamba bunge iwe autonomous za mashinani.
Ushaona?
We are waiting, tunagojea kwa sababu ni kweli tunasafa.
Ndio.
Kuna hoja hapa.
Sasa kitu ambayo iliyobakia sasa ni kuna section 107 of the Public Finance Management Act ambayo inakuwa takana ifanywe amendment, ifanywe marekebisho ili msimamizi wa bunge, yani speaker, pamoja na karani wa bunge wawe na mamlaka ya kuweza kusimamia fedha za mabunge ya county assembly. Hiyo ndio ambayo itabakia, ndio sheria imebakia.
Mkipitisha hiyo mheshimiwa Senator, mkipitisha
Lakini swala kwamba inamira serikali kuu, hiyo si sawa.
hiyo assemblies zitakuwa independent.
Kuna swala ambalo ameweza kulileta na nataka kuweza kukaa. Kuna kitu kimoja ambacho speaker hapa Stephen Ndichu anatofautiana pakubwa sana na Isaac Kungu na Tony Barasa, kama nimemsoma ninavyomsoma, kwamba tukubali tusikubali, lakini kwa huyu mwakilishi wa wadi na uhusiano wake na huyu gavana, kimtazamo wake lazima watu waweze kushibana sana ili tuweze kusonga mbele. Kama niliweza kuweza kumsoma, jambo ambalo nyinyi wawili nyote mna sielewi kwa nini ilhali anasema kwamba hiyo ndio njia ya kipekee.
Sio ya kipekee, sisemi ni ya kipekee, ni
Pengine nikichangia katika hii maneno.
Lakini ndio njia bora.
moja ya zile njia nyingi zitatekelezeka kazi ifanyike, kwa sababu kikuwa na vita baina ya governor na MCAs, hata mwananchi wa jiko pale anasafa.
Tuwape nafasi wajitetee.
Rashid, maybe ninatofautiana sana na mheshimiwa.
Ndicho pengine ametokana na hii dhana kwa sababu alikuwa mbunge wa kitaifa. Ukiangalia katika setup ya devolution, ukiangalia katika serikali ya kitaifa, the national government vile iko, ukiangalia the legislature, we have what we call the leader of majority kwa ile bunge kubwa ya nchi. Hiyo ndiyo anakuwa mwakilishi wa biashara ya serikali katika ile bunge, lakini pia kuna upinzani ambao unaifanya ile kazi ya checking, ya kutazama ama serikali inafanya kazi. Lakini ukikuja katika county utakuta ya kwamba the assembly is the one inastahili kuangalia kama executive inafanya kazi. Kwa hivyo utakuta ya kwamba that setting is very different. Kwa hivyo ule mbunge katika ile hali ya katika pale county anastahili kuangalia oversight kama vile governor anafanya kazi. Kwa hivyo wakati mtakapowiana kabisa, kuna ile kuagree na ideology na kufanya kazi, lakini kuna kule kuuliza maswali, kwa sababu mjumbe anastahili kuuliza maswali.
Hiyo ndio inamaanisha hiyo.
Tulikupatia bajeti
Tusiwe na urafiki na mazoea mpaka tukashindwa kuweza
tulikupatia bajeti ya bilioni 6, umetekeleza? Usipouliza kama hivyo mjumbe, yule mwananchi alikupatia powers, delegated power, uingie katika ile nyumba, uulize yule executive, the chief officer katika ile county, umuulize tumekupatia bajeti, umeimplement kiwango gani kwa bajeti?
Hiyo ni sawa.
Lakini mkikuwa pamoja tena.
noma.
Abdalla, mimi sasa nataka nimkumbushe spika.
Tony Baraza, maanake naona muda unasonga, tuna dakika kama 2 za kuweza kumaliza.
Unajua spika anaongea kama executive kabisa kabisa. Spika amesahau kwamba constitution ya Kenya, hata katika kutengeneza hiyo constitution iliweka county assemblies then the executive, na tukasema hii county assembly na executive are independent bodies, na vile tumesema kwamba at least assembly isiyo kwamba hata kutaka kulipa mshahara ya watu wake wa assembly ati lazima iende ya fund kutoka kwa executive. That's why, na hiyo ilikuwa mmoja yao ya County Assemblies Forum through the Senate, control of budget, nini hivyo, wapewe wawe na autonomy ya county hao. Unajua hapo mwanzo na nilisema wakati ya devolution kulikuwa na teething problems na hizo tunazielewa. So we want an independent body. We are doing oversight. Tunafanya oversight kwa governor. Isiyo kwamba anasema mlikataa kufanya hivi na hivi, sasa anaanza kupatia pesa kama parando vile inateremka. So that autonomy, we are not here to subject ourselves kwamba lazima tujidemean mbele ya governor.
Overdose.
So speaker, you are third in command in the county after the deputy governor. Hiyo sasa sisi mambo ya kwenda kuwa chini ya governor hiyo hapana. We must do our work. Two, uliuliza swali ya mambo ambayo sisi kama MCAs tumekuwa tukifanya ya kupigana katika assembly. Nataka kusema hivi kwa maoni yangu, change is a process, na unaelewa kwamba ukatuzi sasa katika taifa la Kenya ni miaka 6. Hapo nyuma kulikuwa na wa councillors na unajua tabia ambayo tulikuwa nayo. Sasa sisi sasa we are learning na and we are changing slowly by slowly, tukijua kwamba we are no longer councillors. Sisi sasa ni wabunge wa county, tunafaa tufanye hii na hii na hii, na we are state officers. Tunatakana tujue vile tuna present mbele ya watu, whether in public or in private.
Hiyo hoja ya hiyo nimesikia na wakilishi wengi wa wadi sana, watu wakisema kwamba wabunge wasiwachukulie wao ni madiwani, wao sio madiwani, wawape heshima yao.
Wasituchukulie hizo madiwani, and we are changing. Na vile speaker alisema hata imai ifanyika kwa National Assembly na hii mambo ya wabunge kupigana katika, we saw it even in our national TV.
Kweli kabisa. Yaani hiyo
Sasa mimi nitasemaje?
So sio kwamba ni assemblies peke yake za county, but we are learning, it's a change. We are,
Thank you so much. Shukran sana kwa Speaker wa Kiambu Bwana Stephen Ndichu. Shukran sana kwa ndugu yangu Tony Baraza, mwakilishi wa wadi kutoka Bungoma, Isaac Kungu kutoka maeneo ya Nyandarua na Mohamed Faki, seneta Mombasa. Kwa kauli moja, maana nyinyi ndio ambao tegemeo lenu liko pale. Kwa kumalizia kwa sekunde moja, unatoa ushauri gani kwa mawakilishi wa wadi wanaotizama na wananchi wanaotaka huduma kutoka kwa wawakilishi wa wadi ili kwamba tunapokuanza sana kuona tuona matunda yakipatikana katika?
Kwanza kabisa tumefurahi na maendeleo ambayo yamekuwa kwa katika mabunge ya kaunti mpaka sasa, na hii kongamano linalokuja kuanzia Jumatatu kule Kisumu, yani kuanzia Jumapili tutakapokutana Kisumu, itatoa fursa nzuri ya kuweza kubadilishana mawazo ya yale mambo ambayo yamefanyika na yale ambayo yanataka kufanyika ili kuhakikisha kwamba ugatuzi unakuwa katika nchi yetu. Vile vile Jumapili nafikiri tutakuwa na mchuano wa kandanda baina ya Senate na County Assemblies Forum.
mimi ni goalkeeper.
Tulipokuwa nao kule Kirinyaga tuliwaadhibu vibaya. Kwa hivyo tuwapa changamoto kwamba wajitayarishe sahihi, kwa sababu safari hii itakuwa ni adhabu zaidi. Lakini cha muhimu ni kwamba ugatuzi ni jambo ambalo ni jipya katika nchi yetu, na ni lazima tuliweze kuwapa fursa Kukua kama taasisi, na vile vile mabunge ya kaunti kuna mengi ya kusoma. Kuna mengi ya kusoma na kuna mengi ambayo waweza kufanya kusaidia kwamba kuenua hadhi au maisha ya wananchi katika kaunti zetu, kwa sababu mbunge wa bunge la kaunti ndio nafasi ya kwanza ama ndio fursa ya kwanza watu nakutana na swala la ugatuzi.
Shukran sana.
Kwa hivyo mbunge anavyojibeba katika kazi zake ndio anatoa taswira ya lile bunge linavyokaa. Asante.
Asante sana Bwana Mohamed Faki. Na ukizungumza kuhusu mechi kumaliza, nimeweza kupata tu kwa mbali kwamba Steven Ndichu ndio kipa, kwa hiyo ndio goalkeeper wa timu hiyo. Tutasubiri tuweze kuangalia kama atalinda lango ama itakuwa, lakini kwa kweli ni kwamba ni hafla muhimu, kongamano muhimu kuanzia Jumapili kule Kisumu. Tuweze kuwa na matarajio kwamba itakuwa ni kongamano ambalo litaanzisha mwanzo mpya, ari mpya, kasi mpya na maendeleo bora kabisa katika mabunge yetu ya kaunti na ufanisi kule mashinani kwa wananchi ambao mtu wa kwanza wanayemuona ni mwakilishi wa wadi kabla kuweza kupatana na mtu mwingine yoyote.